Bana, karibu sana once again, na hii hapa ni exclusive nyingine ya kushare na wewe. Tuko na msanii ambaye alishawahi kutoa nyimbo kadhaa nyuma, lakini wimbo ambao ulimtambulisha sana ni ile Barua kwa Diamond. Kumbuka ile trend sana na nini, akapata na some interviews za hivyo, na baadaye pena akatrend kidogo kwenye mitandao ya kijamii sana sana. Na baadaye pia akafanya interview moja kwa moja na Diamond, akashaalikwa kwenye baadhi ya matukio ili kutokana na ile nyimbo tu kumfungulia njia. This time again ana vya kushare na wewe, anayo ngoma yake mpya, nao video yake mpya, na kuna kitu kipya pia utakisikia kwenye hii hapa interview. Karibu sana. Niaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Poa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu kabisa.
Hebu wakumbushe Tanzania kile kipande cha ule wimbo, huenda utakumbuka pia hata na jina lako.
Hello. Hello Diamond. Vipi kaka, unanisikia? Maana naona napita miaka mingi. Bwana, nitoa barua kwa Diamond. Mimi naitwa Meda. Naam.
Safi sana Meda. Meda, toka pale wengi hawajakusikia ama walikusikia lakini sio kwa ukubwa ule ambao kama ulianza nao. Kulikuwa na tatizo wapi?
Nafikiri ni uongozi. Sikuwa na uongozi ambao thabiti ungeweza kunisimamisha nikawa Meda, kwa sababu nimetoa barua kwa Diamond, nilikuwa ni mimi mwenyewe najipush, nimetoa Kongoi, kuna nyimbo ambazo nilizitoa baada ya barua. Yaani watu kuziona kwa sababu nilikuwa nimetengeneza attention, nimetoa barua kwa Diamond. So watu ambao walinipokea ni kwa sababu walikuwa wanahitaji kumuona Meda anafika wapi. So nafikiri kutosogea sana kwangu kiukubwa ilikuwa ni kukosa management nzuri ya kufanya kazi na mimi. Naam.
Okay.
Yeah.
So kwa sasa umeipata.
Namshukuru Mungu niko kwenye uongozi mzuri ambao una strategy nzuri ya kumsimamisha msanii. Tuna move na kama unavyoona sasa hivi nimetoa kazi kiukubwa na sikuwahi kufanya kazi kiukubwa huo kwa sababu hata nimefanya director wa Kenya ambaye alikuja Tanzania. So niseme kuna userious ambao upo. Namshukuru Mungu kiukweli. Naam.
Wale wasanii ambao wanajisimamia wenyewe, wanafanya kazi wenyewe na wamekuwa wakubwa bila management, wakikusikia kauli yako unawezaje kuaminisha kwamba wewe unaamini bila management huwezi kusimama vizuri wakati wao wameweza kufanya bila management?
Unajua kuna kitu kimoja kinaitwa financial na kuna kitu kimoja kinaitwa connections. Unajua wasanii wengi ambao kuna wengi ambao washakuwa wanapata majina, mwisho wa siku wanajisimamia wenyewe, wapo kama kina Neo Mitego, kina nani. Haikatazwi, lakini mimi kama mimi siwezi kujiongoza peke yangu. Na ukishakuwa na, nikizungumzia management nazungumzia full package. Kuna watu ambao wanahusika na mambo ya social media, kuna watu wanahusika na kumbrand msanii, unajua. Yeah, so management imecombine vitu vingi. Mimi nahisi mtu nikimwambia kwamba bila management msanii huwezi kwenda au huwezi ukaenda vizuri, niko sahihi kabisa. Kwa hiyo nitamwona mtu yani sidhani kama yuko sawa.
Okay.
Management inahitajika na sio tu kwenye msanii, hata unaweza kufanya biashara una management yako. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi unatuambia umerudi, una ngoma mpya inaitwaje, iko wapi, watu wanaweza kusupport vipi kuhakikisha kwamba wanampush Medi?
Kazi yangu inaitwa African Dada ambayo nimefanya na Maximizer pamoja na Mazu Record, pia video nimefanya One Monched Film toka Kenya, Welo Kagoma's director. Ipo YouTube, ukipita kwenye bio yangu pale mimi natumia Meda TZ Instagram, kuna link ipo kwenye platform mbalimbali, so unaweza ukaipata, ukacomment, ukashare. Mimi naji support za kwa watu wangu. Naam.
Okay. Kwa sasa hivi maisha yako unaishi wapi kwa hapa Dar?
Kwa hapa Dar es Salaam naishi sehemu panaitwa Tabata. Tabata.
Na muziki sasa unafanyia hapa hapa ama unakuja na kuondoka?
Hapa sasa hivi nimeshatoa miguu yangu yani. Nimeshaamua kupambana na uongozi wangu uko hapa, kwa nini nirudi Iringa tena bro? Inabidi nipambane hapa kuhakikisha tunatoboa. Naam, yeah.
Okay, sawa. Na uongozi wenyewe ni unaitwaje ama ni watu tu wameamua binafsi?
Na uongozi wangu unaitwa Half Entertainment ambao nafikiri una vijana wengi ambao wako ndani wenye ndoto za kufanya vitu vikubwa. Na meneja wangu anaitwa Hafidh Mkongwa. Kuna watu wengi ambao wako kina Ali Mfaume. Niseme za timu bro. Yeah.
Okay, unatazamia kufanya collab na nani mwaka huu hapa, wakali watatu kwenye Bongo Flava?
Kuna wasanii wengi ambao nafikiria kufanya nao kazi na wengine tushafanya. Nafikiri ni mapema kuwazungumzia kwa sababu itakuwa surprise, lakini niseme tu kuna collab nyingi nimeshazifanya za nje ya nchi na hapa Tanzania pia. Wasanii wazuri ambao watu wanawafahamu, wanafanya kazi nzuri, nimefanya nao. So watu wategemee vitu vizuri kutoka kwangu. Naam.
Kipindi Diamond ile alikuwa na vile, kuna msaada mwingine wote ule kufanyiwa hatujui, labda ushare na sisi leo.
Diamond Platnumz, mimi nafikiri msaada mkubwa ambao kufanya kwangu ni kuweza kunifanyia shout kwenye mtandao kama ambavyo alinipost kazi yangu, ni kitu ambacho mimi mwenyewe sikutegemea, kwa sababu wakati natoa kazi watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi wanambia bwana, omba jamaa kusupport, lakini mwisho wa siku alifanya zaidi ambavyo nilitegemea, tofauti na watu ambao wanategemea bwana angesaniwa kwenye label, lakini alichokifanya tu kwangu mimi kilikuwa ni kitu ambacho sikutegemea. So mimi nashukuru kwa msaada wake, nashukuru kwa support yake ambayo alifanya before, lakini sasa hivi tunafanya kazi kama sasa hivi niko na uongozi wangu mpya, nashukuru Mungu kazi zinaenda, African Dada imetoka, so naitegemea itafanya vitu vizuri baadaye. Naam.
Okay. Sawa, moja la kumalizia na kipande kidogo cha African Dada. Afu kwa nini African Dada?
Bwana, mimi cha kumaliza zaidi, mimi nahitaji sana support. Mimi najihesabia bado msanii ambaye nahitaji nafasi sana. So ili niweze kufika nahitaji support za mashabiki wangu waweze kusupport, na nashukuru Tanzania yetu sisi tuna amani na kutoa kazi nzuri watu ni support. Wimbo wangu unaitwa African Dada ambao nimeufanya, nafikiri ni wimbo ambao una vigezo vya kukizi kuweza kuwafikia watu na kuweza kufanya vizuri kwenye game la Tanzania. So support zao ndio kitu ambacho nakihitaji zaidi kwa kitu kingine. Wimbo wangu unapatikana kwenye platform mbalimbali, YouTube channel yangu pia unaweza kusubscribe, sababu nafikiri sasa hivi natumia YouTube yangu mpya ambayo ile zamani situmii tena. So mtu ukisubscribe Meda TZ utapata vitu vyangu, interviews kama hivi, support kitu kizuri. Naam.
Malizia na kipande cha wimbo wako kidogo.
Eyo, wanasema we Mkenya wa Mombasa Nairobi, kukupata wanahenya na wacheka vimoji, mpaka bongo umepenya, kasura na bodi vimacho kama Tanasha Donna, kishepu umefungasha noma, ujavuja kwenye pakacha kona, kama moto ushauwasha, una sura kimanga kama manko akichaga, una swaga za kitanga, micho tamu ya kutaga, my African dada, oh, njoo tucheze go gaga. Inaitwa African Dada, mimi naitwa Meda TZ. Yeah.